Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana tu mwanadada Tanasha Donna Oketch kuweza kutoa ngoma yake, leo kapata show bwana.
Yeah. Kapata show. Nihisi ni hiyo jana alipata mwaliko wa show kwenda kuperform huko Mombasa.
Huko Mombasa huko.
Kwa hiyo bana tunaona kama ni mabadiliko ambayo yanapatikana kwake au maendeleo ambayo anayapata kutoka kwenye muziki wake, watu wanampokea. Kwa hiyo ukiona mtu hadi kuanza kupata mashow ujue maana yake umekubalika. Ndio maana tuweza kumuona aliweza kutajwa kwenye tuzo za Afrima kwa mara ya kwanza. Kwa maana yake ameonekana kwa muda mfupi sana na akafika mbali zaidi.
Yeah. Sasa kama tunavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi takriban miezi kama 7 hivi.
Okay.
Kenya walikuwaga ndani tu kupiga mashow na nini, kulikuwaga hayo mambo hayapo, au sio?
Kulikuwa hakupo.
Manake ndio maana hata wasanii walikuwaga wanasema kabisa kwamba bwana, inabidi uongozi wa Kenya wafikirie bwana mambo ya event haya yaweze kufunguliwa, clubs na nini na event tofauti tofauti, shows wasanii wapige ya angalau wapate chochote kitu cha kupeleka mkono kinywani.
Okay. Yeah. Ziwepo kabisa.
Na hata Tanasha pia aliweza kuandikaga siku moja kwenye akaunti yake ya Instagram na nikamuona pale
Sonko huyo.
Sonko, kiongozi huko Kenya, pia governor yule, akaweza pia kusema na yeye kwamba atashughulikia hilo swala mara moja na kila kitu kitakuwa poa.
Governor, yes. Yeah.
Sasa naona Tanasha bwana, sasa hivi kidogo riziki zinaweza zinafunguka, na kama ambavyo alisemaga yeye kwamba kwenye mziki wake hajapiga show nyingi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo manake ndo hapa kwanza ndo anaanzaanza naye kupiga mashow na nini na vitu kama vile.
Kweli.
Kwa hiyo sasa leo bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa naona ameposti hii ni cover ambayo inaonyesha hiyo show yake.
Okay.
Amesema kwamba ni siku ya utalii duniani, World Tourism Day.
Yeah.
Anasema kwamba hii show itaenda kufanyika sehemu moja inaitwa kwa mama Ngina, kwa mama Ngina. Unaona, anasema kwa mama Ngina Waterfront. Anasema kwamba akaja kaandika maelezo hapa, anasema kwamba Mombasa 001, your girl will be performing pale pale World Tourism Day at Mama Ngina Waterfront this very Sunday.
Maanake siku ya kesho.
Manake siku ya kesho hiyo.
Sawa sawa.
Anasema kwamba I will also be performing na wewe for the very first time amongst the other hits.
Yeah.
Alafu akasema kwamba as for now country, manake hapo akamwambia mashabiki zake sasa kwamba waende kwenye bio yake pale, alafu wakaenda wakaangalia hiyo ngoma.
Angalia YouTube. Okay.
So akasema kwamba can't wait to see you Mombasa. Manake hapa akiwa na maana ya kwamba Mombasa siku ya kesho binti yao atakuwa pale pale akiperform kwenye World Tourism Day at Mama Ngina.
Mama Ngina.
Mama Ngina Waterfront. Nadhani kwa wale wa Kenya huko Mombasa watakuwa wanapafahamu ni wapi.
Okay. Watakuwa wanapafahamu kabisa ni sehemu gani.
Unaona, so baada ya kuandika hivyo, naona hapa akaweka malavulavu ya kutosha, alafu hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah. Mashabiki zake hao wana show love.
Mashabiki hao.
So unajua sasa hivi ndo msanii pendwa kwa Nigeria, naweza nikasema kwa madada, kwa Kenya.
Kwa Kenya, kwa Kenya, kwa Nigeria.
Kwa Kenya, kwa madada naona Tanasha wamempokea sana, wanampenda sana. Yaani kwa sababu tunaweza kusema ni msanii ambaye sasa hivi Kenya anakuwa anachia hit song sana. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na mashabiki wengi wapya wanataka kumfuatilia Tanasha anafanyaje, Tanasha alikuwa kwa sasa hivi jina ni kubwa sana.
Jina ni kubwa. Naona hapa anasema kwamba Mombasa raha bosti, napenda sana hii sehemu, naomba tafadhali siku moja unipeleke Mombasa. Akaweka vimoji fulani vya kulia kwamba anamuomba Tanasha siku moja ampeleke, amchukue ampeleke Mombasa.
Okay.
Sasa sijui yeye yuko wapi.
Atakuwa labda yupo Kenya lakini nchi sehemu nyingine.
Huyu anasema kwamba wewe pambana na hali yako, ujipeleke Mombasa, humuonei mwenzio huruma. Anajikaza kutafuta maziwa.
Da, mtu ana mambo. Kwa maana yake anaenda kupiga show ili apate hela ya maziwa ya mtoto au maziwa gani?
Ya, si ndio hivyo?
Da, ila watu wana mambo. Wewe watu wanajuaje kama Tanasha changamoto ya maziwa ipo kwake wakati mtu kaweza kununua nyumba? Maanake pesa ipo, ana gari lake, maanake hela ya mafuta anatoa wapi? Ila ana hela bana, issue ya hela ya msosi nini hela nini hizi hela ndogo ndogo zipo sana.
Kuna huyu anasema kwamba Nasibu bado anakunywa nuni. Please usitufokee. Kuna anasema kwamba usijali but naweza fanya vote for my own money. Anasema kwamba next time nita comment kama mnavyotaka. Naona huyu hapa baada ya
Ya kuwa amejibiwa kujibiwa vibaya kwamba
nataka akupeleke Kenya kutafuta nini? Akupeleke Mombasa kutafuta nini?
wakati anapambana kupata hela ya maziwa. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba usitufokee na wewe tulipie rent tununue nuni. Anasema kwamba tulipe maji na token tena, tukupeleke Mombasa maguu, get out Jerry. Mwingine anasema kwamba kabisa I love the energy, now let link on the bio and subscribe to Fana, wanasema kwamba tutafana nini? Sema wa Kenya nenye Kiswahili chao waga ni moto.
Kiswahili changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba can I be your DJ this very day? Alafu akaweka vimoji fulani vya kulia. Anamuomba huyu anaitwa DJ Wasafi.
Okay. DJ Wasafi.
Anasema kwamba anamuomba Tanasha awe DJ wake, lakini ndio hivyo hajajibiwa.
Okay. Tanasha amekausha, amekaa kimya. Anaweza akashangaa akapata akamcheki DM. Basi utakuja upige unichezeshe magoma.
Kweli.
Okay.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba wewe T, tunakungoja hapa Mama Nginda. Anasema tuko kwa ajili yako. Mombasa tunakupenda sana na tumekumisi sana.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha tunakupenda. Naona hapo malove love kama yote na nini.
Fire. Mashabiki wengi wana show love, fire, bani, fire, fire. Na of course ndio hivyo bana, wanaosubiri wa Mombasa kashawaambia ni kesho. Kwa wale ambao mtu anaweza kasafiri kwenda kule, kama utatoka Nairobi kwa sababu ya Tanasha, unaweza kaenda kwenye show yake ambayo ataifanya siku ya kesho kwenye siku ya utalii duniani.
Kuna huyu anasema kwamba haya dada jifunge kimbwembwe. Anasema kwamba binti yenu Jumapili atakuwa kwa Mama Nginda akiperform na wewe. Naona hapo wanaanza kuandaana.
Wanaanza kuandaana kwamba utakuwa ujiandae uje hivi uvae hivi. Alright. Anasema ndio itakuwa ngoma yake ataanza kuiperform na wewe kwa mara ya kwanza, kwa sababu zile zingine kwani zingine na ile sawa asha kuperform.
Kwa mara ya kwanza. Yaani ataanza kuiperform kwa mara ya kwanza.
Ya ndio itaanzia ngoma ya kwanza.
Yaani kwa mara ya kwanza ndo anaenda kuiperform.
Okay, sawa sawa. Nimekupata. Na ngoma zingine zote kwa wale mashabiki, na naona atakuwepo wengi pia na Masauti, maana nimeona nani yule Jamal Gaddafi amempost na nani Masauti kama atakuwepo miongoni mwa wasanii atakuwepo pale.
Okay.
Kwa kesho sio yeye tu Tanasha na Masauti pia mtamuona. Huenda akaperform ngoma yao ile ya Laya.
Kuna mwingine anasema kwamba wakome kukopi miziki yetu dada, mpaka watu kome hao wenye afya zisizo na, alafu akaweka vimaji fulani vya kucheka. Naona Wakenya bwana bado ana mambo yale ya kukopi na kupesti.
Ya ngoma kulalamika ngoma imeibiwa, wamekopi vipande vyao. Okay.
Anasema kwamba mapema sana hapo mahali hiyo siku ndio nitakuwa wa kwanza kabisa kuingia hapo kwa Mama Ngina. Kuna saa kwamba Mombasa next come to Nakuru.
Okay.
Anasema kwamba we got you bigger motel and ranches.
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba karibu Mombasa, looking forward to meeting you. Kuna saa kwamba finally can't wait. Kuna saa kwamba Dona kama Dona. Kuna saa kwamba natangaza hapo. Kuna mwingine anasema kwamba we love you girl, welcome girl. Kuna saa kwamba tunakungoja tena kwa hamu mno. Kuna saa kwamba tunakupenda bure Tanasha. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki. Kwa comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.